Yesu Kristo. Naitwa Frida Venance, ni mtangazaji wa kipindi cha Neno la Mungu, na leo tunaye mwalimu wetu atakayetufundisha neno la Mungu. Karibuni watazamaji.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wako kwa nafasi uliyotupatia kuwepo hapa kusikiliza neno lako. Tunaomba ufungue masikio yetu ya rohoni tuweze kusikia kile ambacho umetarajia kusema nasi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi karibuni sana kwenye kipindi cha neno, na ninaowaletea ujumbe siku ya leo kwa jina naitwa Elina Albert Kilasi. Nawakaribisha sana tusikilize ujumbe unaosema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Tutapita katika maandiko tuone sehemu mbalimbali jinsi watu ambao walikutana na Mungu kwa namna ya pekee, hasa katika mazingira magumu waliokuwa wameyapitia. Kafika mahali wakakata tamaa, wakapoteza matumaini, wakahisi Mungu amewaacha, na hata walipojiangalia kwa hali zao za kibinadamu na kwa akili ya kibinadamu waliona haiwezekani tena. Kwa hiyo tutapita katika ujumbe huo na utusaidie basi sisi kuweza kujifunza na kumtambua Mungu kwamba kwake yote yanawezekana, hakuna lisilowezekana. Wanadamu wanaweza kashindwa, madaktari wanaweza kashindwa, wataalamu mbalimbali wanaweza kashindwa, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Basi tushirikiane kwa pamoja kutembea katika ujumbe huu na tukutane na Mungu kwa namna ya pekee kupitia ujumbe huu unaosema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Tutaanza na Injili ya Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26. Mnamo mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya, kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yusufu, wa ukoo wa Daudi. Malaika akamwendea akamwambia, "Salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu, Bwana yuko nawe." Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza maneno hayo yanamaanisha nini? Malaika akamwambia, "Usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema. Utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu mkuu. Bwana Mungu atampa kiti cha mfalme Daudi babu yake. Kwa hivyo atautawala ukoo wa Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho." Maria akamjibu, "Yatawezekanaje hayo hali mimi ni bikira?" Malaika akamjibu, "Roho Mtakatifu atakushukia na uweza wake Mungu mkuu utakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Ujue pia kwamba hata Elizabeti jamaa yako naye amepata mimba, ingawa ni mzee, na sasa ni mwezi wa sita kwake yeye ambaye watu walimfahamu kuwa tasa. Kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Basi tunapopata habari hii ya malaika Gabrieli ambaye alimwendea Maria ambaye alikuwa ni bikira, na si bikira tu, alikuwa pia mchumba wa mtu. Anapewa salamu ambayo ilimshangaza sana ndani ya moyo wake, akafadhaika, na malaika anampa ujumbe kwamba atachukua mimba. Maria baada ya kupata ujumbe ule alipata mfadhaiko sana moyoni, na akaamua kumuuliza malaika, akamwambia, jambo hili litawezekanaje ikiwa mimi ni bikira? Malaika anamjibu, anamwambia hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ndiyo maana anasema katika ujumbe huu, inawezekana unapita katika mazingira ambayo yanakupa maswali mengi. Unapita katika mazingira magumu ambayo inafika mahali unaona kabisa kweli hili litawezekana. Maria akiwa bikira na alikuwa hajawahi kuhusiana na mwanaume yoyote, ilimshangaza sana kwamba itakuwaje, na ilimlazimu amuulize malaika ili aweze kupata majibu kwamba itakuwaje kupata mimba na hali mimi ni bikira. Na malaika anamwambia kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Nataka niseme na wewe mtazamaji, inawezekana kuna mazingira ambayo unayoyapitia, Inawezekana kuna magonjwa ambayo yanakutesa katika maisha yako. Inawezekana kuna nyakati ngumu ambazo zinakutesa katika maisha yako. Inawezekana imefika mahali unahisi Mungu hawezi. Inawezekana umepata majibu ya madaktari wamekuambia ugonjwa huu hutapona. Inawezekana kabisa una mazingira ambayo wewe mwenyewe unajua unayoyapitia, imefika mahali umekata tamaa, imefika mahali unajiuliza itakuwaje, itawezekanaje jambo hili? Maswali haya ambayo Maria alijiuliza, malaika.